Kusikia neno la Mungu kwa dakika chache. Mungu amenipa neema. Ukinisikiliza huwezi ukabaki kama ulivyo. Narudia tena unisikie. Mungu huwa amenipa neema. Ukinisikiliza huwezi ukabaki kama ulivyo. Jambo la kwanza, nataka niseme maneno ya Mungu ambayo maneno haya unaweza ukayapata popote pale. Biblia hii unayoiona ni Biblia moja ambayo makanisa yote tunaitumia. Kuna wengine hapa ni Roman Catholic, safi sana. Kuna wengine ni KKT, safi sana. Na kuna wengine dini mbalimbali, dhehebu kwa muda kama huu zimekuwa nyingi kweli, lakini hakuna dhehebu ambayo haitumii Biblia. Amen.
Amen.
Zamani sana kuna mtu mmoja, kulitokea kanisa moja kubwa sana ambalo linaitwa Roman Catholic. Itokea hiyo dini zamani sana, zamani sana, miaka mingi sana. Baada ya hapo akatokea ndani ya dini mtu mmoja anaitwa Martin Luther. Anaitwa Martin Luther, hata kama wewe leo tu anaitwa Martin Luther. Alipotokea Martin Luther akaona kuna mambo kama 99 kwa upande wake yeye anaona kwenye Biblia, kwenye sehemu ambapo anamtafuta Mungu hayajakaa sawa. Huyu mtu akaamua aanzishe dini yake. Akaamua kuanzisha taasisi yake, akaita inaitwa KKT. Ndio ukisikia mtu unamwambia unasali wapi? Anasema mimi nasali KKT. Na anasema KKT mwingine Martin Luther. Ina maana hawa watu alipatikana mtu mmoja akapata wazo. Baada ya kupata wazo akasema, Bwana nitengeneze tamaduni ambazo zinaweza zikatufanya zikatukusanya watu maelfu duniani kote, tukamtafuta Mungu kwa njia hiyo. Baadaye akaja akatokea mtu mmoja ndani ya KKT akatoka akaanzisha dhehebu linaitwa Anglican. Ndio maana ukiangalia taratibu za KKT, ukiangalia taratibu za Roman Catholic, ukija KKT zina kama zinalandana. Ukija chini yake tena pale utakuja kukutana na Anglikana, utaziona kwa undani undani, hata kama zinatofautiana, lakini utakuta kuna kakitu kapo ndani yake ambako kanawafanya wakutanike kwa pamoja. Tunajifunza nini sasa? Kwa nini nimeanzia mbali? Tunaanza kuona dini ni kitu ambacho mtu alikaa, asikudanganye mtu. Hakuna dini ambayo ilishuka Mungu akasema hii itaitwa dini fulani. Mungu alishusha wazo ndani ya mtu. Mungu yupo mpaka sasa hivi. Hebu sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Mungu yuko mahali popote, hata kama ukikataa ukasema Mungu hayupo. Kuna mwingine hapa umesoma, tunaamini ya kwamba umesoma. Kuna wengine hapa usimuone amekaa hapo, ana degree zake amepiga na koti lake, ana degree zake, anaelewa. Anaelewa bwana mwanadamu alitokana na sokwe. Najua hivyo darasa la 6 watu waliosoma soma wanakwambia bwana mwanadamu wakati anaanza kuumbwa alikuwa ni sokwe, baadaye akaanza hatua za ukuaji. Sokwe akadondosha manyoya. Baada ya kudondosha manyoya akaanza kutembea, baadaye akawa mtu. Ndio wewe ambaye umekaa hapa. Hawa ni wanasayansi. Lakini ukimwona mtu anasema hivyo, muulize nyuma ya sokwe, sokwe alitokana na nini? Watakwambia bwana sokwe alitokana na tabia za nchi, labda na mambo, yani wanakwepa Mungu kwamba hayupo. Baadaye ukiwaambia sasa tuachane haya, dunia ilikujaje sasa? Kama unaruka mbali, unamwambia dunia ilikujaje sasa? Anakwambia bwana dunia ilitokea mlipuko minka bang ba, kikatokea sayari mojawapo ambayo imelipuka ikafika ikapoa, ndio ikaitwa dunia. Unabidi umuulize tena hiyo minka bang mpaka dunia ikapasuka vipande ikapoa, ndio tulipo hapa Uloa, ilitokana na nini? Utashangaa na kwepa kwepa, anasema ni asili na ni nature ya dunia, huwa ina kawaida mazingira na nini na nini, lakini yote na yote Mungu anabaki kuwa Mungu, hafananishwi na chochote. Amen. Hii inazungumza hata kwa Wakristo, hata kama ni Muislamu unaelewa kwamba Allah ni nani. Hata kama ni nani unaelewa kwamba nani ni nani. Ninachotaka upate taswira kwamba hakuna mtu ambaye alizaliwa peke yake, kwamba hata kama mtu ulizaliwa basi kuna mahali ambapo ulikotokea. Hebu sema amen. Hata kama ulizaliwa kuna mahali ambapo ulitokea. Tunaanza kuuona uumbaji wa Mungu kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 2, tunamwona Mungu. Biblia inatuambia Mungu, yaani ni Mungu alikaa akasema, Bwana, tumfanye mtu kwa mfano wetu. Hii watu wengi Tumfanye mtu kwa mfano wetu. Mungu akasema sasa tunamfanyaje? Akachukua udongo huu unaouona, akatengeneza mtu, akatengeneza, akaweka macho, akaweka jicho la kwanza, akaweka jicho la pili, lakini lilikuwa ni dongo limesimama. Baada ya kuwa ni dongo limesimama, Biblia inasema Mungu akapulizia pumzi ya uhai ndani mwake. Akasema alipopuliza, ina maana neno kupuliza, kuna watu tunaposoma kupuliza tunawaza kwa tofauti. Akapuliza, yani alipopuliza pumzi ya Mungu iliyotoka ndani ikaingia ndani ya udongo, akainuka mtu akawa nafsi hai, akaitwa Adamu, akaanza kutembea. Baadaye Mungu akasema huyu Adamu inabidi nimtafutie msaidizi. Akalazwa usingizi, ukakatwa ubavu. Baada ya kukatwa ubavu, Adamu anakuja kuinuka, anaangalia, anakutana na mwanamke, anasema hii ni nyama katika nyama yangu na ni mifupa katika mifupa yangu. Tunaanza kuona hiki kitu chote, uwe ni mwanaume uwe ni mwanamke, uliumbwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Uliumbwa na Mungu. Mungu alikusudia na kusudi. Angalia Adamu wakati anaumbwa, Adamu ameumbwa, anaambiwa sasa, anaambiwa bwana, unapewa bustani, unapewa bustani hii iko kote pande zote. Akapewa bustani aitunze, kazi yake ni kutunza. Anaambiwa bwana, chukua hii bustani tunza. Anatunza, yuko na wanyama, anafanya anafanya anafanya. Lakini huyu Adamu ambaye Mungu alimuumba, mwisho wake ulikuwaje? Biblia inatuambia Adamu naye alifariki. Baadaye tena unakuja kuangalia baadhi ya watu wengi, unakuja kumwona Musa hapa. Musa anaongoza familia. Musa anapoongoza familia, tunaanza kumwona Musa anaongoza wana wa Israeli, anawapeleka kwenye nchi ya ahadi. Ila baadaye amemaliza kuwapeleka kwenye nchi ya ahadi, baadaye Musa naye akafa. Tunaanza kuona baadaye Musa tena amekufa. Tunaangalia tena, tunakuja kumwona Joshua. Joshua kwenye Biblia anachukua, analisi kazi ya Musa. Tuangalie hata kwenye vitabu, ukiwakuta mtu anasema mimi ni Muislamu, anakubaliana na hiki ambacho nakizungumza, anakubaliana na hiki ambacho nakizungumza. Baadaye naye Musa naye akafa. Baadaye tuachane na hayo mambo yote, akaja akazaliwa Yesu. Yesu akazaliwa kwa tumbo la mwanamke. Amezaliwa, baada ya kuzaliwa, baadaye akaja akamaliza kazi yake. Kwenye kumaliza kazi yake tunakuja kuona Yesu na yeye baadaye akawekwa msalabani, akafa. Baada ya kufa Wakristo ndipo ambapo tunapoamini ya kwamba alishuka moja kwa moja kuzimu, akanyang'anya funguo ya mamlaka. Lakini alishukaje na mwili ulikuwa hewani? Unaona kama ni jambo la mauzauza hivi. Unaweza kuona alishukaje na kwenye msalaba aliwekwa. Lakini tuangalie jambo lingine. Baadaye likatengenezwa kaburi ambalo amewekwa Yesu. Yesu akakaa mle ndani. Biblia inasema kabla haijafika asubuhi akashuka malaika mmoja. Biblia inatuambia na sura yake ilikuwa kama umeme, na walinzi kwa kumtazama walikuwa kama wafu. Yaani kwa kumwona tu yule malaika unatetemeka kiasi kwamba mpaka ukiwapima unakuta hawako tena. Baadaye Yesu akafufuliwa, akatoka kutoka kwa wafu. Wanawake wakaja wakasema, Bwana, tunaenda kumwangalia Bwana wetu. Kufika pale wanakuta aha, Yesu hayupo, amefufuka. Wakatoka mbio kwenda kuwaambia wakina Petro waliokuwa wamejificha mahali. Kaambia Bwana kama alivyosema atafufuka siku ya tatu. Tunaanza kuona baada ya kufufuka sasa tunaanza kupata picha. Ninaamini ya kwamba kuna kapicha umeanza kukapata kwamba duniani unapita. Amen.
Amen.
Wamayo na wao hawa. Amen. Sisi tunaelewana jamani. Duniani tunapita. Na nikwambie kwa lugha nyingine niseme hivi, mimi unayeniona hapa kabla sijaja, si tunaanza kumwona Adamu, kuna kikao kilifanyika mbinguni kwamba ili Adamu afanye nini? Atengenezwe. Sisi tunaelewa, tumepata picha hapo. Ili Adamu afanye nini? Atengenezwe. Anatengenezwa akatunze bustani, na anatengenezwa ili akayatimiza yale makusudi ya Mungu, baadaye arudi alikotoka. Biblia inatuambia sasa kwenye kitabu kinaitwa kitabu cha Ufunuo sura ya 12 na mstari wa 7. Biblia inarudi mwanzo kabla ya kuumbwa kwako. Tunaanza kuona kwenye Biblia kuna mtu mmoja Biblia inasema anaitwa Shetani. Biblia inasema alifanya vita mbinguni. Mbinguni kule unakokuona kule kwa Jehova ambako kila mtu ataenda. Kule kwa Mungu, uwe una dhambi, huna dhambi, kuna mahala pako umewekewa. Amen.
Yaani nilikufundisha jana nikakwambia mbinguni kuna njia mbili. Hizi njia mbili ukifika tu na yale matendo yako yanakuongoza uende ulikokuwa unatenda. Yaani ukifika tu ukasema hapana wewe. Malaika unakuta wamekaa pale, unaingia. Ulikuwa usikii injili, uendi kanisani hata mara. Kuna watu hapa miaka 5 hawajakanyaga kwenye nyumba ya Bwana. Msikitini changamoto kwenda. Na maximum ya kwamba hapa mbingu wazi wazi. Ukifika tu yale matendo yako yanakumoneta uende wapi. Haijalishi kwamba eti unaingia. Iko hivi. Kila mtu, Biblia inasema tutakaponyakuliwa tutapewa miili mipya. Ina maana unapokuwa mzee umemaliza kazi yako, ukifufuka haina maana ya kwamba eti mimi nikienda mbinguni nitaenda na mkongojo wangu niwaambie nyie hamuoni wazee. Mbingu ni mbingu za Bwana. Roho ya mtu haizeeki. Kila mtu unayemwona hapa roho yake haijazeeka, bado ina mambo yale yale. Kwani ndugu zangu, hamjaona wazee anatamani kuoa binti mdogo? Hujawahi kuona? Ina maana roho yake matamanio bado yako pale pale, roho haizeeki. Sisi tumeelewana? Wewe unabaki unajiuliza, jamani, huyu baba sijui amekuaje? Na yule baba haelewi, anataka mtoto wa 2000. Ah, mimi mdogo mdogo. Jamani, wewe umekuaje mzee? Ah, mimi nampa ng'ombe zote. Wewe mzee vipi? Ah, wewe msiniambie watoto, huyu ndo mama yenu, mheshimu. Imeisha hiyo. Ina maana roho yake haijazeeka. Mimi nimekutana na wazee namba 5, unamkuta mzee kabisa ana play nyimbo, unamkuta mpaka anafanya hivi. Ina maana roho haijazeeka. Kwa hiyo ukienda mbinguni haina maana ya kwamba ukifika utaenda ujitetee. Eti mimi kwa sababu sina mguu atanionea huruma. Utaota mguu.